Basi Mheshimiwa Rais ataanza na kufungua bamba la maelezo tukiona kwamba ICT Hub sasa iko tayari. Wapi makofi ya rais? Tupigie makofi. Asante. Na sasa Mheshimiwa Rais aingie katika ICT Hub.
Laboratory, which you are going to be launching today. We have the 110th laboratory, which you are going to launch today, Your Excellency.
110.
Yes, out of the 330 which you have equipped from Konza Technopolis Authority. So I want to introduce to you the center manager who is going to give you details about this laboratory.
How are you?
Your Excellency, welcome to Kiharu Technical and Vocational College. My name is Rebecca Nderito, the center manager, and we are grateful for receiving 50 computers, of which we are going to utilize the computer to ensure our youths have the digital skills. Thank you so much. Yeah. So we have our student. We have our student who will showcase on what she will be doing with the computers.
Yes. Okay. Hi.
Hi.
How are you, my dear?
I'm very good, thank you.
Uh-huh.
Okay, Your Excellency, my name is Helen Kamau.
Yes, Helen.
I'm good.
Mm-hmm.
So I'm a student here.
Mi naitwa William.
Thank you.
Okay.
Okay, we are humbled that you've given us the opportunity, at least we'll be able to work. Thank you that you've given us the opportunity. We'll be able to at least work online.
Mm. Mm-hmm.
We've been trained in previous time by Ajira, so at least now we'll be able to at least get to use the skills that we got.
Mm-hmm. Okay.
So I have been trying to earn with TimeBucks.
Mm-hmm.
Okay, last month I earned almost.
So, first, do you have internet?
No, yes, we have internet, but we have a request.
Is it fiber or is it Starlink or which one is it? Does anybody, Mwalimu? Oh, Safaricom. Okay. But I thought this is on the highway. We can actually get fiber because fiber would be much more reliable.
Yeah, that was the request that we have to make. Yeah, and faster.
Yeah. And faster.
Yeah.
Okay. So you're using Safaricom at the moment.
Yeah.
Okay. William, you have to find a way because on towns, places like this, especially for a big college, we have 1,000 plus students,
Yes, sir. Yes. True.
Oh, 2,000 plus.
almost 2,000. Yeah.
We are pushing Murang'a actually County as the first of the counties. We have actually connected the governor's offices, and we are laying cable on all the main roads in Murang'a and all other counties.
Mm. Yes. Yes. It should be. And you see, we had agreed, William, we do the cable.
Yes.
We stop going down. We use the electric.
Kenya Power.
Yes, Kenya Power.
Yes.
It should.
It's going, but a bit slow, but we are haggling with them and we will manage.
Okay.
Yes.
Maybe they. Huh?
For now.
Huh? But let's connect the fiber.
We have a government fiber optic running the whole country.
Yeah. Okay. Proceed. All right. And then have you been trained?
Yeah, we were trained by Ajira.
Okay. Digital skills.
Yeah.
Mm-hmm.
So that's when I joined the TimeBucks and I've earned.
Yes.
Also, I withdrew some dollars. I withdrew almost 6.8 something dollars.
Mm.
And I was so happy that I could at least get, though it's not much, but I was happy I got something.
You wanted to test whether it works.
Yeah. I wanted to make sure that I can get something.
And you can actually pull it out.
Yeah, I used PayPal and I used the money by then.
Yeah.
So right now that we have the devices, that we have the internet, we'll be able at least to earn more.
So what was the big challenge you had? So you originally you were using your phone or you were using something else before
I was using my phone.
you are using microphone. So what's the difference between using the phone and using this?
Yeah.
Have you tried to experience?
Okay. In accessing surveys, the phone can't access some of the surveys.
Yes.
Then the task that you are given, the phone can't access all of them. So at least now the device can access everything.
Okay. Okay.
Yeah.
So what would you want me to do more, better?
We like for now, this lab will be used for by the ICT mostly.
The ICT student will be the one accessing them. So we have a request that you give us another lab, another small lab for those who are not using the ICT, so that at least they can access the. Then you add on the internet connectivity, because sometimes we have a lot of students, so the internet sometimes is very slow.
Ina hang.
Sana kwanza. So we had a request that you increase the bandwidth at least. It gets faster.
So, William, you and me have an assignment.
I have an assignment, sir.
So we need to deliver fiber optic that will broaden the band for you.
Thank you.
And 50 computers. These guys are saying they're not enough. We can do another 50.
Yes, sir.
Thank you.
And then Mwalimu and the center manager here, mtajua vile mtapanga.
Yes.
How other guys can access.
Yes, Your
Si ndio?
Hizo tutaleta wiki ijayo, Mheshimiwa Rais.
Thank you. Thank you.
I'm sure Mwalimu hautakosa mahali ya
Yeah, we have a next room. We are preparing it for that. Thank you, Your Excellency.
Okay. Very good. So, as you all know, how are you guys first?
Good.
Mko sawa? Hata mimi niko area. Sasa, I know you guys have heard me talk about digital jobs, right? Yeah. And digital skills. And it goes all the way to digital commerce. The reason why we are doing this is e-citizen. So that whole space is digital, and that's the future. So the more people have digital skills, the better our community and the society and the nation that we are. And therefore, we've made a conscious decision to do three things. Number one, to make sure that we deploy internet connectivity to as many places as possible. William Kabogo here, my Minister for ICT, his assignment is to deploy 100,000 kilometers of fiber optic. And we are already at 30,000, and we are using all manner of tools. For places where at the moment we do not have fiber optic, we are using Safaricom, we are using Starlink for in the interim. But our ultimate goal is to make sure that every part of Kenya has fiber connectivity, because that way you have enough bandwidth to learn, to do your assignments, to run your errands on digital commerce, and to do everything else in between, right? The second thing we are doing is to make sure that we have enough teachers, like this gracious lady here, to help you learn digital skills. And we are working with Konza Technopolis to make sure that that is done. We've already trained, how many trainers, William? Maybe we had 600 initially.
We had 600 now, about 3,500.
Okay, so we're having more people to support learners to be able to acquire technical skills so that you can not only have the skills, but also use them on all the other platforms. Like my dear sister here was saying that she tried to do some task and actually wanted to get the money out, and she did. So there is an opportunity for you to monetize your skills even as you learn, even as you are in college. And we want to make sure that more and more of you have that skill. And then, of course, we want to, I've said we want to deploy fiber optic. We want to have more teachers to teach digital skills. And then thirdly, we want to work with international companies to make sure we have digital jobs so that more and more people can have work online. You know, the old school where for you to work you have to be in a tie and you have to go to an office is changing. You know, it's now possible to work from anywhere on the internet. You guys are aware of that, right? Yes. So because that's the future, we are working with many companies. Just for your information, we've just concluded with Teleperformance, the largest BPO company in the world. They have now set up an office in Kenya. That way we can have more job opportunities, more assignments, more companies working with the Kenyan workers, because Kenyans are very hardworking people. I have said, and I will repeat, we speak the best English anywhere in the world. And therefore, many people would want to hire Kenyan labor, whether in international companies. Our education is good, so we want to use our human capital to drive our development. So these are the three things that we are doing. And I'm very happy that you guys now are part of the team that is benefiting from this program. As you have requested, we're going to deploy another 50 computers. Waziri tells me by next week. And then we will make sure that those facilities are also available for those who are not students in ICT. And also we want to bring the community on board. We want young people around the community for them also on certain times they can access. And we want to build a bigger pool of people who know how to work online. Are we together? Also, I've come here because your students, right? Here in Kiharu Technical. Ah, very good. So, 1,700. Okay, so as part of our housing plan, you know, Alice Wahome here is my minister for housing and lands and public works and the whole of that. So as part of our housing plan, we also said we must think about young people in college. As we build houses for people to stay, we must also build hostels for you guys to use. Yeah? So many of the people who were thinking I was mad when we were designing housing, they couldn't see beyond the houses, and they couldn't see beyond the levy, and they couldn't see beyond the fund. Today, here, we are going to be putting up a block of hostels that can accommodate 580 students. That is the first block. And then we are going to do the next block until every student has decent accommodation in college. Do you understand what I'm saying? Yes. Because, you know, when you know, I hear some leaders say, who told you we need houses? You know, everybody have their own house, blah, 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 blah. But, you know, that's being myopic. It's being short-sighted. You guys know that it is much more difficult to operate from, you know, the around here without proper housing in college, right?
I'm sure the same way I was in college and I stayed in a hostel, I would want also you guys to have a hostel that is decent, that is in school. You can extend your learning hours, you know? True. So beyond housing, which we are doing right here in Murang'a, in fact, I'm going to launch one housing project today. We are also doing markets as part of the housing program, because we also want decent trading places for our mama mbogas and all the other people, because many of them trade in the sun, in places that are not decent. Are we together? And we are building 25 markets in Murang'a, and we are building hostels like the one we are going to build here for 188,000 students in Kenya. As phase one. And we are going to do this until our country has the best infrastructure. And therefore, when I talk about we are going to be better than Singapore, actually. I mean it. And it is one step at a time, and we are going to do it together. Are we together? So the other things, I'm told you need some additional classes, blah, blah, nani, nani, nitajipanga. Sawa. Otherwise, I wish you guys well. My very best wishes. Mung'ang'ane, kila mtu ajikaze. Hata mimi nafanya bidii mbaya sana. Nasukumana kusukuma. Si ndio? So mambo ni kujituma. Sawa sawa, si mnaona hapo Jitume Lab? Sasa mnafikiri kama mimi singekuwa ni mtu ya kujituma ningekuwa hapa? Si unajua niko na ofisi kubwa sana. Si ningekuwa na lakini mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Aya ya. Kuna maneno ya bas huyu muungwana. This man Elijah works for me. Yeah? Is my PS for sports, and that's why we are building also a stadium here in Murang'a. But on top of that, he's mentioned to me about a bus story. And we're going to do something about it. Sawa sawa. Between me and this guy. Sawa. But otherwise, thank you very much. I am very happy to be here. And it's my wish that each and every one of you get a good chance to be the best that you can be. So kila mtu ajikaze. Sawa. Here, you know this man. You know the fireman. Professor Kithure Kindiki, my deputy. You know Alice. You know Alice Wahome. You know Alice is a local here. She comes from Kandara here. Elijah there, my PS. Kangata here, governor. William Kabogo here, my minister for ICT. My good sister from Konza Technopolis, Moses Kuria, you know him, and your principal here. And of course, we have Kimani Ichung'wah, we have Betty Esawa, we have Sabina Chege, we have that young man, Charles Karondo. Charles Karondo is my chairman for CA, Communication Authority. That man is a very special person. He handles very sensitive stuff. And then I have Wakili there. And then I have Muthaniwa hapo, Bwana Wamumbi. And this young man here is called Simon. He is the deputy controller. He works with me, but he comes, where do you come from? Where? He comes from Kiharu. Sindio? And then my PS there, Kilemi Mukuha, you know him, and all the other good people. So thank you very much. God bless you. Tuko pamoja.
Basi Mheshimiwa Rais baada ya kuweza kuzindua mradi wa ICT, hivi sasa ataelekea upande ule wa chini ili akaweze kufungua ama kuweka jiwe la msingi la kujengwa kwa mabweni ya TVET hii hapa Kiharu. Mheshimiwa Rais vile vile kurudi kwa check. Basi tunamkaribisha Mheshimiwa Rais, kisha vile vile baada ya kuweza kufanya uzinduzi wa ICT Hub, kisha vile vile ataenda kujenga ama kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa mabweni ambayo yataweza kutumiwa na wanafunzi hapa Kiharu. Mheshimiwa Rais akiwa ameandamana naye naibu wa rais, vile vile gavana na viongozi pamoja na Mheshimiwa Waziri kwa minajili ya ujenzi huu wa mabweni haya. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
One block. Yes, one block. So the block is going to have 145 rooms, and it will host 580 students. Yes. 12 months.
Basi Mheshimiwa Rais hivi sasa ataelekea kufungua bamba la kuonyesha rasmi kwamba siku ya leo ameweza kufungua ujenzi rasmi wa mabweni haya. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais rasmi sasa siku ya leo tarehe 24 ujenzi wa mabweni haya unaanza rasmi. Tutamkaribisha Mheshimiwa Rais upande huu wa pili anapoenda kuweka jiwe rasmi la ujenzi wa mabweni haya. Kumbuka mabweni haya yatajengwa chini ya boma yangu. Fundi nambari 1 nchini Kenya Mheshimiwa Rais, vile vile fundi nambari 2 nchini Kenya Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakiwa tayari kabisa kusherehekea na hata kuweka jiwe la msingi hili. Nikimwona Mheshimiwa Naibu wa Rais akishika cement ili fundi nambari 1 nchini akaweza kuweka jiwe hilo, naye fundi nambari 2 akiweza kuhakikisha na kuona kwa karibu akikoroga simiti ile, akipima kabiru kuweka jiwe hilo line. Tayari ameshika mkono bao kuweza kujaza cement kwa ujenzi rasmi wa mabweni haya.
Kumbuka Mheshimiwa Rais wameweza kufungua mabweni haya ikiwa ni katika ile nafasi ya kuwapea wanafunzi nyumba rahisi za kulala. Alivyomaliza hapo aliweza kufanya kila kaunti ambapo mabweni yataenda kujengwa kwa minajili ya kuweza kuwapatia nyumba rahisi wanafunzi wetu nchini Kenya, wanafunzi wa vyuo vikuu, TVET, colleges pamoja na zile nyingine, ikiwa zote ziko chini ya mradi wa Boma Yangu. Basi Mheshimiwa Rais anatembea.
Nibalance kidogo.
Igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Weka mikono juu, wapi makofi? Makofi, makofi. Ikimbaba sana, wapi nduru? Atumia ngami ciathireko. Moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ, o igũrũ, o igũrũ, o igũrũ, o igũrũ. Kila moja inua, inua mikono juu. Andũ a Kĩharũ, moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Wapi makofi juu? Wapi makofi juu? Wapi makofi juu? Weka mikono juu, weka makofi juu. Andũ a Kĩharũ, moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Weka makofi juu, weka makofi, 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 makofi. Meko moko igũrũ, karoho, karoho. Ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matanano nĩ gũkena, nĩ gũkena akũgoca. Ihinda rĩrĩ rĩamũre ĩni nĩ gũkena, nĩ gũkena akũgoca. Ihinda rĩrĩ rĩamũre. Wapi makofi juu? Wapi kelele, kelele, kelele? Inua juu. Wapi makofi? Andũ a Kĩharũ, moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Wapi nduru?
Kiharu Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie watu wa Kiharu, nione watu wa Kiharu. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Kwanza watu wa Kiharu, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kunikaribisha Kiharu na kwa sababu ya kunipatia kura zenu. Mimi nasema asante sana. Na leo mimi nimefika hapa Kiharu kwa sababu hapa Murang'a tumepanga mambo ya maendeleo ya Kenya na tumehakikisha ya kwamba mambo ya maendeleo ya Kenya imeunganishwa na mambo ya maendeleo ya Murang'a na mambo ya maendeleo ya Kiharu. Neguo, hii Technical Training College yenu, mimi nafurahi ya kwamba hii college ambayo ni miaka 2 peke yake wanafunzi wameingia hapa. Sasa tuko na wanafunzi zaidi ya 2,000 kwa hii college yenu. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi ili tuweze kupanua college hii yenu. Mnasema tuendelee na kupanua hii college? Sikizeni watu wa Kiharu. Leo mimi nimekuja na pesa ya serikali milioni 300 ya kujenga hostel ya hawa vijana wetu. Vijana 580 watakuwa na hostel hapa ndani ya Technical Training College yenu ya Kiharu. Na nimekubaliana na huyu contractor ya kwamba kufikia Januari, wakati wanafunzi wanakuja hapa Januari, hiyo hostel iwe imekuwa tayari, watoto wa hapa Kiharu wakuja wasome na waishi hapa ndani Kiharu. Neguo. Jambo la pili, nimeona ya kwamba pale tuko na workshops. Mwalimu amenionyesha ya kwamba pale iko workshops ambayo ni semi permanent, na ameniuliza ya kwamba hapa wanafunzi ni wengi, tunahitaji madarasa na workshops zaidi. Ni kweli? Kwa hivyo mwalimu, mimi nataka nikuambie unipatie akaunti yenu, nitawawekea milioni 20 muweze kupanua hii college yetu, si ndio? Tunataka wanafunzi wote, sikizeni watu wa Kiharu, tunataka kila mwanafunzi wa Kenya, kila kijana wa Kenya apate nafasi ya kusomeshwa masomo ya ufundi na teknolojia, ndio waweze kuchangia katika kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya, na pia vijana wetu waweze kujisimamia.
Tuendelee ama tuendelee? Vile vile wakati nilipanga kuja hapa nikaambiwa ya kwamba ICT hub yenu hapa haina kompyuta. Leo tumeleta computers 50 ya vijana wa hapa. Vijana wameniambia vijana ni wengi. Nimemwambia waziri wangu Bwana Kabogo aongeze hiyo kompyuta ingine 50 alete wiki ijayo. Nyinyi wananchi wa hapa, tunataka hawa vijana wetu hata saa ile wanasoma hapa wajifundishe mambo inaitwa digital skills. Tumeajiri waalimu wa kuwafundisha, tumelete mambo ya computers na vile vile tutaunganisha internet ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kila kijana anapata digital skills, anaweza kufanya digital commerce na anaweza kufanya kazi ya mitandaoni inaitwa digital jobs. Tuhakikishe ya kwamba kila kijana anaweza kujisimamia hata saa ile wanasoma hapa shuleni. Tunaelewana watu wa Kiharu? Neguo, tuendelee. Vile vile mimi mmeniambia ya kwamba hii shule, hii college yetu nasikia ilizaliwa na ile St. Paul, si ndio? Na kwa sababu St. Paul nimepitia pale na wako na mjengo imekwama kidogo, si ndio? Na mimi niko area na mimi ndio kusema, si ndio? So hiyo college, hiyo shule yetu nimemwambia huyu Elijah mtu ananifanyia kazi, huyu Elijah Mwangi, huyu PS wangu wa sports, nimemwambia nitafutia account number ya hiyo shule niwasaidie milioni 10 mkamilishe hiyo mjengo inaendelea pale, si ndio? Ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mumenieleza ya kwamba tuko na barabara nyingi ambazo tumeanzisha hapa Kiharu. Mimi nataka niwahakikishie hakuna barabara itasimama. Hiyo barabara yote nitahakikisha ya kwamba tumekamilisha, kwa sababu ni ahadi yetu kama serikali kwenu, kama watu mliotupatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya kuanzia juu mpaka chini. Hapa hapa Kiharu kuna barabara mpaka zile za Mau Mau. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa barabara zote za Mau Mau, na nimesema hizo barabara tulianzisha na Jubilee tukiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hizo barabara mpaka tuzikamilishe zote. Barabara ile ya kutoka Nairobi Kenol ile inaenda mpaka Nyeri ilikuwa 30%, saa hizi tumefikisha 98%, na tunataka tukamilishe hiyo barabara itusaidie kwa uchukuzi na itusaidie kwa biashara na mazao yetu ya mashambani iweze kufika masokoni. Tunaelewana Kiharu? Vile vile mimi nilikubaliana na nyinyi tupange mambo ya elimu ya watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua tulikuwa na matatizo makubwa ya watoto. CBC ilikuwa inatusumbua, walimu walikuwa wachache, tulikuwa na shida ya funding model. Tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa masomo ya watoto wetu. Number 1, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Hakuna walimu wengi wameajiriwa namna hiyo Kenya hii tangu tuwe independence. Ya pili, tunazidi na kujenga madarasa zaidi. Na ya tatu, tumeongeza pesa ya funding model ya university na TVET, tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya ananyimwa nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Niguo kana tiguo? Jambo la pili muliniambia kwamba tupange mambo ya afya. Si ni kweli? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa. Na ndio sababu hiyo watu milioni 8 peke yake walikuwa kwa NHIF. Leo kupitia mpango wa SHA tumeweka sheria mara 4. Leo hapa Kiharu, leo hapa Murang'a na Kang'ata gavana yuko hapa. Watu waliojisajili ndani ya SHA Murang'a ni watu 452,000, 452,000 people wamejiandikisha ndani ya SHA out of 1 million people. Na hawa watu wote in the last 1 year tumelipa pesa 2.2 billion shillings kwa hospitali za hapa Murang'a. And we are going to make sure Ile mambo ya zamani ya kuuza shamba ama kuuza ng'ombe ili ulipe gharama ya hospitali, tumesema gharama ya hospitali ilipwe kupitia mpango wa serikali wa SHA, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Murang'a, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, si siku hizi mnasikia mahali fulani SHA imelipa 20,000, mahali fulani imelipa 50,000, mahali fulani imelipa 100,000, 500. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa inasemekana zamani. So tunataka tuhakikishe ya kwamba kufikia mwaka ujao mambo ya kufanya harambee, mambo ya kuuza shamba, mambo ya kuuza ng'ombe ili mtu alipe gharama ya hospitali ikome, ili tuhakikisha kwamba kila mwananchi akiwa mgonjwa anaenda hospitali, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kulipwa pesa yoyote na mtu yeyote. Tunaelewana jameni? Murang'a hoye! Vile vile nimefika hapa kwa sababu mliniambia kwamba mnataka stima iendelee kuunganishwa kwa manyumba yenu. Mumeniambia ya kwamba kuna manyumba hapa haijawekwa stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko na waziri wangu na PS wake, nimetoa pesa ya serikali 1.1 billion this year ya kuunganisha manyumba 14,000 mpya hapa Murang'a County. Tuhakikisha kwamba tunasambaza stima ili tuweke mwangaza kila mahali, tuondoe giza, ndio shetani hawaje kusumbua sisi. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuweke mataa, tuondoe giza. Ama mnasemaje hapa Kiharu? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Sikizeni watu wa Murang'a, mimi nilisimama mbele yenu na mkanipatia kura zenu, mkaniambia na nikawaeleza nitafanya mpango ya affordable housing. Wengi hawakuamini. Leo hii Murang'a na Alice Wahome, waziri wa mambo ya housing, yuko hapa Murang'a. Tumeweka pesa 27 billion shillings kutoka housing fund. Mimi naenda kuanzisha saa hizi hapa manyumba. Tuko na nyumba 6,800 Murang'a County. Tuko na masoko 23 hapa Murang'a. Tuko na hostels kama ile nimekuja kuanzisha hapa ya watoto wetu 7,000 hapa Murang'a. Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watu watuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si tuendelee? Leo hii nyinyi mnajua nilikuja nikasema hospitali yetu ya Murang'a karibu inajaa. Tukakubaliana na huyu Kang'ata ya kwamba ile hospitali alianzisha pale ya Kenneth Matiba ni panue hiyo hospitali. Pale nimeweka milioni 200 na nimesikia haitoshi, nitaongeza 70 iwe milioni 270 ndio tuweze kuhakikisha kwamba mko na mahali ya kupeleka mambo yenu ya matibabu. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si ndio? Ndio mimi nasema ya kwamba mimi sina ugomvi na mtu, mimi sina kisirani na mtu, mimi sina fitina na mtu. Mimi nataka nifanye ile kazi hao wananchi walinipatia. Muliniambia nijenge barabara, ni kweli ama si kweli? Niunganishe stima, ni kweli ama si kweli? Nipange masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Si muliniambia nipange kilimo? Bei ya mbolea si ilikuwa 7,000? Si tumeteremsha imekuja 2,500? Si bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50? Si tumeondoa cartel? Si tumefukuza wakora? Si bei ya kahawa imepanda ama haijapanda? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendelee ama mnataka turudi nyuma watu wa Murang'a? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nawauliza watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mtachagua MCA, mbunge, governor, senator, rais? Si nyinyi ndio mtachagua? Nawauliza nyinyi, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si mimi nilikubaliana na nyinyi tufanye kazi? Si mtanipima na ile kazi nimefanya? Ama namna gani?
Si kila mtu apimwe na kazi yake. Yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimiwe. Ama namna gani? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Leo hapa kwenu pale Mumbi naenda kuanzisha, kwa sababu huyu kijana mlinipatia huyu Elijah Mwangi, nasikia ni mtu ya kijiji hii yenu, si ndio? Huyu ndio PS wangu anasimamia mambo ya sports, na tumekubaliana na yeye leo mimi naenda kuanzisha stadium ya watu wa Murang'a. Nimeweka pale milioni 900 kujenga international stadium ya watu wa Murang'a, ili wakati tunajenga Talanta kule Nairobi, tunajenga pia stadium ya watu wa Murang'a. Niguo kana tiguo? Nituraiguithania. Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wananipigia makelele mingi, wananitukana, sijui wananiambia nini, wananipatia majina, ati ile kazi kubwa wamefanya kwa hii dunia ni kunitafutia jina inaitwa Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Hawa watu kweli wako na akili? Mimi nataka niwaulize. Mimi niwaulize nyinyi watu wa hapa Kiharu. Kiharu hoye! Kiharu hoye! Sikizeni bwana. Tunaelewana? Si kila mtu apime na kazi yake. Yes. Na mimi nimetembea hapa Murang'a, sio siku mbili, sio mwaka moja, sio miaka 5. Mimi nimekuwa hapa mara nyingi. Hapa tumejenga kanisa pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa harambee ya shule tukajenga pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa mambo ya maji, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya TVET. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi ni mgeni kwenu, mimi ni mgeni kwenu kweli? Mimi ni mtu ya kuwa introduced hapa Murang'a? Ati kuna mtu anasema ataniombea ruhusa kwenu. Mimi nauliza, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mnaamua na mtu na kazi yake. Mtu amefanya kazi si anaendelea? Mtu hajafanya kazi si mnamfungia virago anaenda nyumbani? Ama namna gani watu wa Murang'a? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Nipange mambo ya barabara, nijenge mambo ya shule, niwajengee stadium, nijenge ile hospitali, nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasema? Ati mnasema tutam. Wapi tutam? Nione tutam, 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 tutam. Si ndio? Tuendelee pamoja. Niko hapa na viongozi wengi kwa sababu mimi bado naenda mambo ya soko, naenda bado mambo ya affordable housing, bado naenda mambo ya barabara ya kule Kandara, bado naenda mambo ya hospitali kule Gatanga. Mimi nataka nimuite naibu wa rais Professor Abraham Kithure Kindiki, Mr. Fireman.
Kiharu hoye! Ni fire si fire, ni noma si noma. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mũnene witũ nĩokire gũkũ gwitũ, nĩ mwamwamũkĩra na mũramwĩra atĩa? Mũramwĩra atĩa? Mũramwĩra atĩa? Atĩ tamu nĩ cigana? Samu nĩ cigana? Siamu nĩ cigana? Mheshimiwa Rais, tunashukuru vile umefika hapa Kiharu, mambo ya maendeleo. Tunashukuru kwa sababu ya zile barabara, mambo ya stima, mambo ya masoko, mambo ya stadium, na tunakushukuru kwa kujengea wanafunzi wa Kiharu TVET vyumba vya kulala, na umesema utawasort
Na mambo mingi ambayo mengine umeambia viongozi wao. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais, nikubalie niseme mambo mawili. Ya kwanza niseme ya kwamba mahali tunaendelea tukifanya kazi, tukiendelea hivyo, siku ya uchaguzi ikifika, wenye kuamua sio mimi, sio mwingine, ni wananchi wataamua hatima ya kila kiongozi. Ni kweli si kweli? Mimi nauliza, nani ataamua? Ni mabroka ama ni nyinyi? Iko broka ataamua nani atakuwa kiongozi ama ni nyinyi? Ni wao ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ile kitu itatetea kiongozi kutoka MCA mpaka rais ni kazi. Ndio unaona rais amekuja huku kazi, kwa sababu anajua kazi ndio itamuokoa siku ya uchaguzi ikifika. Kazi ndio itamtetea siku ya uchaguzi ikifika. Munene witu aukite guku wira, atiukite guku ni undu wa siasa, niguo kana tiguo? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo rais aendelee kutujengea barabara, ajenge hostel, atujengee ile shule, atuongezee stima na masoko na stadium. Ikifika kura tutamlipa na kura yetu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mnaambia Rais Ruto namna gani jameni? Mnamwambiaje Rais Ruto? Mnamwambiaje? Swali ya mwisho Rais Ruto, kwa sababu mimi niko hapa na mimi natoka area hii, na mambo ya fireman mnasemaje? Rais, nimesikia mmempanga na mmepanga kila mtu, na fireman mmepangaje jameni? Hata mimi niko kwa hesabu, hata mimi niko kwa mathematics. Wangapi wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee? Thank you very much. Asante sana.
Haya, niko hapa na gavana wetu Bwana Kang'ata.
Ah. Ndauga kaũndũ mũkauga power. MYS, Kang'ata Care, Uji, ECD, inua masomo, inua mkulima, inua mkulima. Mwenye naniona mikono juu, mikono, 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 mikono. Your Excellency, karibu hapa Murang'a. Wajua Waswahili walisema heshima si utumwa. Your position as a county governor lazima tuipatie heshima, si ndio? La pili, Your Excellency, mkiwa na His Excellency the Deputy President, Professor Kindiki, ni kwamba hata kama leo mtazunguka Murang'a na kesho ukinikosa mahali kwingi, sina ubaya, ni hii shida ya mguu, si ndio? But of course ningetaka kuwa everywhere because I have to respect your authority and your office. Sisi kama watu wa Murang'a, our vision ni wakati lives za watu wa Murang'a zimechange. Sisi tungetaka tuje na ideas na vision ambazo zitasukuma Murang'a iendelee mbele. Our main agenda, Your Excellency, ni mambo inahusu industrialization. Tuke na venye tutatengeneza viwanda ambazo hawa vijana wakimaliza kazi wanapata kazi, si ndio? And that's why, Your Excellency, tunasukuma sana maneno ya industrial park pale chini, which requires support kutoka national government in terms of stima, utilities, barabara ambazo ni very expensive juu hawa vijana watamaliza kazi hapa shule na watataka employment. We believe, Your Excellency, partnership ya national government na county government zikishikana zinaweza collaborate, Murang'a it become a more industrial county, tusukume Murang'a twende mbele, si ndio? Hau nega keginyi hau tondu kwiragwo cira munene ta wake kwina thoni ũrakua haha. Thengio, Ngai amwĩke wega.
Haya, niko hapa na ndugu yangu Waziri Kabogo ambaye ametusaidia kuleta computers kwa hii shule yetu.
Geithĩkai nyũmba itũ o harĩa mũndũ arĩ thayũ. Niĩ nitasema kitu moja tu, Mheshimiwa Rais. Mũthuri ũyũ nĩwe wĩ thitoo ĩrĩa ĩna indo. Mũthuri ũyũ nĩwe wĩ mbucĩrĩ Ĩrĩa ĩna nyama na nĩwe wĩna kahiũ. Nĩ mũkwenda tũikare hau? Nĩ igana maranyonia tũikare hau he Mheshimiwa Rais. Koguo tũtige kũheo ndeto cia gũtũruta hau hangĩ hatirĩ kĩndũ harĩ. Ĩĩ, na ĩkamagwo ĩrĩa ĩna iria. Nĩguo kana tiguo? Mwena ũrĩa no nĩ ũrĩkũ wĩna iria? Akorwo nĩ igĩrĩ nyonia. Haya, nimeamrishwa niwapatie kompyuta 50, tutaleta wiki ijayo katika hii skuli ndio watu waweze kusoma, vijana wajiajiri kimatandao. Asanteni sana.
Andũ a Kĩharũ mũrĩega? Ngeithiai ũguo, ngeithiai ũguo ngorwo mũranyona mũrĩega? Nĩ mwakena nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri? Nĩ mwakena? Njamba nĩ ĩno, nĩ inyuĩ mwamĩthurire mũtekũringĩrĩrio, na rĩu mũrenda kũrora na kũ mani? Mũrorete na kũ? O haha. Your Excellency, asante kwa kufika hapa siku ya leo. Wakati ulikuja hapa 2018 tulikuwa ile side ingine, na wewe mwenyewe ukiwa deputy president ukatupatia hiyo barabara ya kwenda Wahundura mpaka inaenda Kiriaini. And Your Excellency, hiyo barabara wakati huu imeharibika. My request, naomba request yako hiyo ifanywe tu recarpeting, Your Excellency. Wewe mwenyewe ndio ulianzilisha, sasa maintenance no akiremwo. Ya pili, hawa wanafunzi wamefurahia kuona baba yao amefika. Si baba amefika? Ile muthe ndagikinya. Hawa wanafunzi wamesema wanaomba basi ili wakuwe na basi ya shule. Na nikipita hapa, Your Excellency, nikapata na warembo hapa, wakaniambia wanafanya course inaitwa cosmetology. Hiyo ndio inafanyanga sisi wamama tunapakwa kitu tunakaa smart. Wakasema stima ikipotea sasa wanakuwa na shida, wanataka backup generator ile automatic. Hiyo tu ndio nataka kuomba. Ya mwisho, hapa tuko na Gaturi Coffee, the new Gaturi Coffee Cooperative. And Your Excellency, najua through the PS wamefanyiwa waiver kidogo ya debt yao ya around 9 million. Hao na wengine wanaitwa Murarandia. And both of them wako hapa hapa Kiharu. Tungeomba tu through the PS tukifanya hiyo debt tuongezee kidogo, kwa sababu yao ilikuwa 19 million wakalipiwa 6, uongezee kidogo. Aume kindu arehere arĩmi aitũ thirĩ. Nĩ mwakena? Nĩ inyuĩ mwaumĩrire? Nĩ mũkaumĩra rĩngĩ? Na tondũ ndaigua Kang'ata haha arũgama oiga uji mauga nĩguo moiga oiga wakulima moiga harĩa Kang'ata atigia na Kang'ata we nĩ kuga onake mũnene William Ruto kana tiguo andũ aitũ? Ndauga harambee tũkauga kĩ? Ona inyuĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũtirona njamba ĩno nĩ nũngarũ? Nĩ mũrona ta anogete? Mũkombie na andũ arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ, nũ ũngĩhota ihenya rĩa kamwana gaka? Nĩ mũrona ta akũrĩte mani? Na mũrenda kũrora nakũ? Ndauga harambee tuge kĩ? Nĩguo andũ aitũ, na tuge mũndũ nĩendaga kuonanio nĩendetwo. Maũndũ marĩa mũthuri egũtiga gũkũ na marĩa gũcoka atũrehere, tuge Ngai mbere. Harambee! Ah, Kĩharũ ndiramũigua wega. Harambee! William Ruto, Mr. Fireman, na niye Kithure Kindiki. Mungu awabariki sana.
Asanti, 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 asanti. Kiharu oye! Kiharu oye! Kiharu oye! William Ruto oye! Asanti sana Rais kwa kuja kututembelea hapa. Tumefurahia venye umekuja hapa. Umekuja na kompyuta za wanafunzi, umezindua hostel na umefanya miradi mingi. Hapa Kiharu umefanya kazi mingi. Hapa kuko na soko ya Gakurwe na tunajua hiyo soko itapea kina mama usalama na usafi wakifanya kazi. Tuko na Mirira Stadium, tuko na Mombi Stadium. Umefanya kazi mingi Rais, lakini kwa unyenyekevu tunataka kukuomba. Tuko na project ya Mokoro wa Nyagathanga ya Mae, na hiyo project PS, ngojea ninaombea watu maji. Tuko na project ya Mukurwe Irrigation Scheme. Hiyo project imekwama. Tunamuomba Rais juu amekuja hapa atuwekee pesa kwa hiyo project, watu wa Gaturi wapate maji ya ukulima. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli?
Pili, Rais, hii mulika mwizi iko hapa haifanyi kazi. Ongea na PS Alex tutengenezewe hii nini mulika mwizi. Sasa wewe fireman, na tunakupenda sana. Hawa watu wa pikipiki wamesema ulipita Kiharu ukaenda Mathioya ukafanya ile tulifanya na wewe empowerment, tukainua vikundi za kina mama na za watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda wamenituma kwako, wako na sako watu wa bodaboda ya Gaturi, watafutilia angalau 1 million shilling wainue kazi yao ya bodaboda. Na ni kweli watu wa bodaboda, ni kweli watu wa bodaboda. Na ukinituma juu mimi ni mwakilishi wa kina mama. Hapa kuna vikundi mingi za kina mama tutataka kuinua. Nitakuja na milioni yako, lakini mkubwa wetu mwenye tunasema ni two term lazima atoe 2 million shilling tuinue vikundi za kina mama. Rais, tunakupenda, tutafanya kazi na wewe. Ukienda right ni right, ukienda left ni left. Mimi kama mama county nimesema ngĩrĩkuagĩra mũkũyũ-inĩ ciana itũre muoyo. Asanti sana.
Wapi PS wangu Bwana Elijah? Huyu kwanza mimi huyu kijana PS Elijah Mwangi ndio PS wangu ananisaidia kupanga mambo ya michezo Kenya. Mnajua mwaka ujao tutakuwa na michezo ya bara la Afrika inaitwa AFCON. Huyu muungwana ndiye ananisaidia kupanga hiyo kazi. Mnajua najenga stadium nyingi ikiwemo yenu ya Mumbi hapa. Huyu muungwana ndiye ananisaidia kupanga hiyo kazi. Na watu wa hapa Kiharu mumenipatia huyu kijana Mwangi, mumenipatia Karondo. Huyu Karondo pia ananisaidia kule Communication Authority. Hawa vijana wawili wananisaidia hiyo kazi. Wewe Elijah, sema tu jambo.
Your Excellency the President na Excellency the Deputy President na viongozi, sisi watu wa Gaturi hapa Kiharu tumeshukuru na tumefurahi kwa kufika hapa Kiambugi. Your Excellency, nakushukuru nikiwa nyumbani kwa kunipatia kazi na ukatupatia kazi huku mlima, tuko ma PSs 16. Si hao ni watu wengi tumepewa kazi. Tuko na ma CSs, ma ministers wanane, ikiwa cabinet secretary ama yule mwandishi, the secretary to the cabinet. Na kutoka Murang'a, from the bottom of my heart nimekushukuru. Tuko na akina Karoto, tuko na chairmans wengi wa board, tuko na directors wengi wa board, tuko na CEOs wengi wa board. Sasa murauga tume thirikari-inĩ tũthiĩ kũ? Tũgũikara kũu githĩ tiguo? Si tutakaa huko? Tukae kwa serikali. Sisi ni two term. Wacha tuonyeshe rais wetu sababu amefika huku. Asanteni sana. Rais ulikuja huku 2018 ukiwa deputy president hapa Gaturi, na sasa umekuja ukiwa president, na najua utakuja tena na tena. Asanteni sana. Thank you, Your Excellency.
Haya, Karondo, 1 minute. Wewe nimekupatia kazi kubwa.
Asante sana, Your Excellency. Watu wa Kiharu, mjambo? Tugeithania ũguo ciarera-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ nĩ eka wega nĩ gũtũcerera na kũnyitĩrĩra thukuru ĩno itũ ona cukuru ũrĩa ũngĩ wa Kĩambugi. Na nĩ twaria na president na twamũririkania atĩ gũkũ Gaturi twĩna miradi itũ yambĩrĩirie ĩmwe kwamĩte, twĩna mũradi ta ũrĩa wa irrigation na nĩ mũraũmenya wa mũkũrũ wa Nyagathanga, nĩguo kana tiguo? Angĩtũkwamũrĩra mũradi ũcio githĩ ti wega? Na bara citũ iria ciothe ciambĩrĩirie irĩke. Koguo ithuĩ nĩ tũkenete mũno. Rais, tumefurahi sana kwa sababu ya kututembelea hapa Kiharu, na tunataka kukuhakikishia, Your Excellency, sisi ni wangwana na tunajua safari ambayo umetembea na sisi, na sisi pia tutasimama na wewe, na tunakushukuru pia kwa sababu ya nafasi ambazo umetupatia kama watu wa Kiharu na kama watu wa Kenya. Asante sana na karibu tena, Your Excellency.
Hawa watoto wetu hapa wanataka basi namna hiyo.
Sasa wewe Elijah, kwa sababu mimi nimekupatia job bwana, eh? Mimi nitatoa milioni 5, si ndio? Huyu Karondo atoe milioni 2. Huyu Elijah ndio mwenye mdosi atoe milioni 2 na huyu Karondo milioni 1, tununue basi ya hii wanafunzi, si ndio? Si kila mtu ako na kazi, si kila mtu atoe kakitu ama namna gani? Eh? Haya, ile ya boda tumekubaliana, wewe fireman. Sasa wewe hii boda panga hawa saa hii wanasema nataka milioni 1, si ndio? Wewe Betty. Sasa huyu Betty amesema ule atoe milioni 1, mimi lazima nitoe milioni 2. Kwani huku kwetu watu wanalazimishwa? Ati kwa sababu ya tutam? So mimi ni wapange ndio munipange mbele. Ake nyinyi watu mko na maneno. Niko na Alice Wahome, mpigeni makofi. Niko na Waziri Moses Kuria, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu mwingine Modhoniwa wenu anaitwa Wamombe, mpigeni makofi. Niko na huyu kijana anaitwa Muigai, anasema anatafuta kiti kingine hapo, mpigeni makofi. Niko na wadosi.